Kanisa, Yesu asifiwe. Mungu anambariki yule mtu anayemtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Usitumike hata siku moja moyo wako kiuma. Tumika kwa kusikia ndani yako baada ya kuomba, Mungu anakuongoza nini. Fanya kwa moyo wa kupenda. Na kile anachokuongoza, siku nyingine hata kama umekwama, una sababu ya kumdai. Mwambia Mungu, uliniongoza mimi kufanya hivi kwa hivi, lakini sasa naona hivi na hivi, nisaidie. Mungu atafanya njia mahali hakuna nini, kwa sababu Mungu hajipingagi mwenyewe, kwa kuwa alishasema na wewe. Tunaelewana? Lakini usitumie uzoefu. Watu wengi wametumika kwa uzoefu wakapata hasara. Saa ya kupimwa, hata mtoto mdogo anayekuwa ambaye amezaliwa jana, amezaliwa juzi, amezaliwa lini, kana step ya kwenda, si ndio? Mtoto mdogo anapokuwa, wazazi wanamfurahia, majirani wanamfurahia, ndugu wanamfurahia, lakini nataka nikwambie kuna saa ya yule mtoto kupimwa. Atapita kwenye magonjwa, atapita kwenye madhaifu, atapita hata kwenye kucheza na wenzake kataumia. Huko ndio kwenda. Umenielewa? Kuna saa ya kulindwa na wazazi, kuna saa ya kujilinda kenyewe kakishakuwa kakubwa. Kuna saa kakapelekwa shule na kwenda kupokelewa, kuna saa kanaachwa kenyewe kwenda shule na kurudi. Si ni sawa? Kuna saa tunapotumika kwa Mungu, kama mwanzo umejenga msingi wa kumsikiliza Mungu, ina gharama, lakini nataka nikwambie gharama ni mwanzo. Gharama ni nini? Ni mwanzo. Mungu akishasema imekurahisishia. Wakati wote mwingine ukipita kwenye mapito, ili Mungu kuangalia huu moyo, hivi huu moyo kweli anajua nilisema naye? Unaporudi hata kwa dharura kumwambia Bwana, sijapata sadaka hii na kesho ni Jumapili, na kesho inakaribia mwisho wa mwezi nitoe partners, na kesho natakiwa niende kwenye ibada, sina sadaka ya agano ambalo wengine wanaita sadaka ya kawaida. Unapomkumbusha Mungu, Mungu atakurubusha mtu wa aina yeyote, kwa sababu Mungu havunjagi agano. Lakini mambo haya Wakristo wengi wameona ni kawaida, kwa sababu unakuta mtu anafanya kazi na ana akiba benki shilingi 100,000, 200,000, 500,000, milioni, whatever. Lakini nataka nikwambie hiyo ni hasara sana. Hiyo ni maskini. Hata kama una bilioni 1 benki, kama hujamsikia Mungu juu ya utoaji wako, wewe ni maskini sana. Maskini sana. Nasema nina magari na nyumba na kila kitu na mabilioni. Ndiyo, kama umsikilizi Mungu ni maskini sana. Kuna saa ya kupimwa. Na ndio maana watu wengi wanapopimwa malalamiko yanakuja na nini, nakuta kiwango chake kinarudi chini. Wapendeni wanaowaudhi, huwezi kuwapenda kwa sababu ulikuwa hujaisikia sauti ya Mungu, unarudishwa chini. Mwisho naona kanisa limechanganyika namna hii. Mnanielewa kitu nimesema? Na kusisitiza kwa sababu ni kiongozi wako.